Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema na tunahitaji tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Na leo tunataka tujifunze, mada ya leo inasema hivi kwamba siku zote kwenye maisha yako usije ukaangukia kwenye hili jambo mapema kabisa unapoanza uchumba. Jambo hili ni la kuwa makini nalo unapoanza uchumba. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa makini nacho ni kuwa tayari kutoa mwili wako mapema kabisa kabla ya kuwekwa kwenye ndoa au baada tu ya kuanza uchumba. Jambo hili ni jambo ambalo huenda utaona ni kawaida kwamba mtu amenitongoza na huenda ameonyesha nia au ameshaniambia atanioa, basi lazima nimwamini na nimtoe mwili wangu, na uwezekana nikimpa, basi inawezekana ndo njia pekee itakayomfanya anioe, anikumbuke, atafakari juu yangu. Lakini mimi nataka nikutoe wasiwasi na nikwambie kwamba unapoona umefanya hayo, jua umeshafunga riziki yako ya kupata ndoa. Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi kukifanya mapema kabisa kwenye uchumba ni pale unapotoa moyo wako na kuamini kabisa kila kitu kabla ya kukuingiza kwenye ndoa. Binadamu huwa wanabadilika na binadamu huwa hawaeleweki na hawaaminiki. Leo anacheka, kesho anaweza alie. Leo anaonekana anakupenda, kesho anaweza anakwambia sijawahi kukujua na sikupendi kabisa. Leo anaonekana ana sura na tabasamu nzuri kwenye maisha yako, lakini kesho atakuwa adui mkubwa baada ya kukukimbia na kukukatia mawasiliano. Unachotakiwa kujua ni kwamba binadamu si wa kuamini kirahisi. Sasa ili uweze kupata matokeo hapa duniani, jifunze kutoruhusu moyo wako, fikra zako na hisia zako kujikuta umelewa na kuchanganyikiwa kwa mtu ambaye haujawa na uhakika naye. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua kwenye uchumba ni kutolazimisha ndoa kabla ya mwenzako kuwa tayari kwa ajili ya ndoa. Nikiwa na maana gani? Kuna wadada wengi wana wakaka au wakaka wengi wana wadada ambao wao ndo wanatia pressure kwa ajili ya ndoa. Sasa pressure yako kwa ajili ya ndoa itakusaidia kama na mwenzi wako uliye naye na yeye ana pressure ya ndoa. Hakuna matokeo ya goli au ya timu moja kuwa uwanjani alafu ikatangazwa mshindi. Lazima ziwepo sehemu mbili zinazochuana, na kama muda mwingine mnataka kufikia mwafaka, lazima muwe tayari kujadiliana. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba unaweza uwe wewe unahitaji ndoa, ni kweli, unahitaji uolewe, ni kweli, lakini mwenzako bado hajawa tayari au alikuja kwako kwa faida maalum, sio ndoa. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba sababu hiyo hiyo ambayo si ndoa, usipokuwa makini nayo italeta matatizo kwako kwa kukupotezea muda. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kutofanya ni kuhakikisha kwamba umepata mtu ambaye hana hofu na Mungu na anakulazimisha kufanya vitu visivyofaa na ukamruhusu kufanya hivyo vitu visivyofaa. Labda akupeleke kwa waganga, labda afanye nawe mapenzi ya jinsia moja, au labda afanye vitu fulani fulani ambavyo havimpendezi Mungu kwenye maisha yako, au ni mtu ambaye hakuelekezi kwa ajili ya Mungu bali anakutoa kwenye uwepo wa Mungu, au anakupeleka kwenye dini nyingine tofauti na ile ambayo unaijua. Sasa mtu wa vile wewe unaweza uone kwa sababu una pressure na ndoa, labda ni Muislamu nataka kwenda kwa Mkristo, au ni kwa Mkristo naenda kwa Muislamu eti kwa sababu ya ndoa. Ndugu, baadaye hiyo ndoa itavunjika. Kwa hiyo utajikuta umeshazalishwa, umeshatelekezwa na utaanza jukumu la kulea mwenyewe. Hakuna ndoa yoyote inaweza idumu na watu ambao wana imani tofauti. Imani huwa ina nguvu sana katika kutengeneza ndoa. Kama ni Muislamu basi awe mwe Muislamu, kama ni Mkristo basi mwe wa Kristo. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka nikwambie, kitu kingine cha mwisho usichotakiwa kuwa bize nacho sana ni kupiga simu sana, kubembeleza sana na kuwa tayari kujitoa kupitiliza kwa mtu ambaye unaona hana focus na wewe. Kwa hiyo matokeo yako ya kuamini kwamba mtu fulani atabadilika Hayo ni mambo ambayo yatakuumiza. Unachotakiwa bora uwe kwenye process ile ya ndoa, mtu abadilike ndani ya ndoa, sio mtu hisi kwamba kwa tabia chafu alionayo kwamba mkishaingia kwenye ndoa atabadilika. Mafundisho haya yanayokufundisha huenda utayatafuta duniani kote usiyapate. Lakini lengo langu ni nini? Lengo langu si kwa ajili ya kupata faida kwako, bali ni kukufumbua macho ujue nature ya mwanadamu ni ipi, mambo gani ya kuzingatia kwenye uchumba, ili usije ukapoteza muda wako mwingi kwa kupanda gari lisiloelekea unakoelekea. Safari yako ya hapa duniani kuna mambo mengi ya kutimiza. Ukipoteza saa, dakika au sekunde kwa kukaa na kitu kisichoeleweka, unachelewesha hatima yako na mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka ni mwandishi wa vitabu, nina vitabu zaidi ya 100 sasa, lakini vya mahusiano vipo zaidi ya vitabu 30. Kwa ukitutafuta kwa roho moja, ukawa tayari kuomba ushauri, ukawa tayari kusoma vitabu vyetu, mimi nakupa uhakika 100%. Wengi niliowashauri, wengi waliosoma vitabu vyangu, matokeo ya maisha yao hayajabaki kama yalivyokuwa. Wamekuwa ni watu wa kutoa ushuhuda, ni watu wa kubarikiwa, ni watu wa kupata matokeo, ni watu wa kuinuka na kuwa nyota duniani. Na wewe ni zamu yako sasa, usikubali kufa ukiwa mtu wa kawaida hapa duniani. I love you so much. God bless you. Thank you for watching.